Uongozi wa TARURA katika Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam umewatoa hofu watumiaji wa barabara ya Siwa inayoingia viwandani kuwa hadi Novemba mwaka huu itakuwa imekamilika kwa kiwango cha zege. Mwanahabari wetu Jacqueline Silemo anayo taarifa zaidi.
Hiyo ambayo imekuwa korofi kwa muda mrefu imekuwa ikisababisha adha kwa watumiaji wa vyombo vya moto na watumiaji wa miguu, ambapo wameiambia ITV kuwa wamekuwa wakitumia gharama kubwa kutengeneza vyombo vyao kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Kuhusu hii barabara niona ni kweli ni imekuwa sumbufu muda mrefu sana. Ni muda mrefu na vyombo vyetu vya habari vingine vipo huku vinatumia watu mbalimbali wanatumia hii barabara. Kwa hiyo malori kama hivi hata vitu vinavunjika, vyombo vinavunjika vunjika kila siku. Unaona bwana. Kwa hiyo yani kiwastani barabara inasumbua.
Tunaomba TARURA ifikie mwisho sasa waitengeneze ipitike, kwa sababu hapa ikinyesha mvua inakuwa shida kidogo. Sasa hivi tunaiona inapitika kwa sababu ya ukame kidogo, lakini mvua ikinyesha hapa panakuwa padogo, panakuwa na madini makubwa sana.
Mtazamaji, ni kilio cha baadhi ya watumiaji wa barabara hii, lakini tusikilize nini kauli ya TARURA katika wilaya hii ya Kinondoni.
Fahamu ile barabara ilikuwa ni barabara ambayo ni korofi, kwa hiyo ujenzi wake umejengwa kwa hatua. Hatua ya kwanza kama unavyofahamu, tulichimba, tumeweka mchanga, tumeweka mawe ili kuimarisha lile tuta la chini la barabara, na baada ya hapo tumeweka vifusi vya kawaida na kujenga mitaro. Hivyo vyote vimeshatumia hela nyingi sana za serikali, zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 zimeshatumika pale unavyoona ile kazi iliyofanyika. Na sasa tunaelekea kuikamilisha sasa kwa kiwango cha zege, na tayari tulishaweka kwenye bajeti yetu ya mwaka 2019/20.
Mtazamaji wa ITV, kauli hii sasa huenda ikafua matumaini makubwa kwa watumia barabara hii ambao wamekuwa wakipata adha kwa kipindi cha muda mrefu. Kutoka katika barabara ya Siwa jijini Dar es Salaam, naitwa Jacqueline Silemu, ITV.